Hiki ndicho Mungu anataka tuelewe, kwamba kama uwezo wako wa kiuchumi uko duni, usizae. Na nalikwambia kuzaa ni kilimo kwanza. Uzazi sio kilimo kwanza, ndugu zangu, wala sio dozi ya Panado mbili mbili kutwa mara tatu. Acha huo mzaa. Mtu ana wazazi, na nimeacha hapo tena. Anasema hivi, wao wazazi hao wanaokuja ndani ya kanisa, mpaka imekuwa leo tukiandaa mikutano ya vijana eti watafuta njia adventure wachangiwe na kanisa. Acheni huo ujinga. Ninarudia, hao watoto sio wa kanisa, wana wazazi wao. Ninarudia, kama ni mikutano ya vijana watafuta njia na adventure, ni mtoto wa mzazi huyo, yuko hapa ni mshiriki. Gharama ya safari, gharama ya chakula, gharama ya malazi ni ya mzazi. Kanisa linaweza likafanywa kwa wale ambao wazazi wao si Waadventista, lakini nimegundua ndani ya kutenda kazi na vijana, wale ambao wazazi wao sio Waadventista mara nyingi ndio wanaotoa michango kwa ajili ya watoto wao. Lakini wale washiriki, eti ikija mikutano kwa ajili ya mafunzo ya vijana kiroho, wanabaki pembeni. Halafu anakuja sijui ni mzee hapo wa kanisa, anasema jamani, watoto wa kanisa. Niliwaambia asubuhi, hao wazazi hawajapanda kitandani na kanisa, walikuwa wenyewe pale chumbani wenyewe. Wasiwaite watoto wa kanisa katika mikutano, wapambane na hali zao. Kwa hivyo Mungu anataka tujue sehemu hii ya pili, ili mtoto apate uzima wa milele lazima athibitishe kwa maisha ya sasa, na usipomlea ajue thamani ya kwake kuwa mwadilifu, kuwa na adabu ni kazi, ajihudumie.